Katika maisha ya binadamu kuna mengi sana tumeyapitia. Kuna vigingi, kuna mabonde, lakini yote kwa yote mengi tumeyavuka. Karibu sana siku ya leo niweze kukusimulia moja kati ya historia tamu sana, lakini inasikitisha. Duniani kuna mengi tumeyapitia, ngozi nyeusi hadi wakasema ngozi nyeusi ni laana. Wengine wakasema ni ngozi ya uchafu huko, lakini sisi tukadunda. Hivi unafahamu kwamba wagunduzi wa vitu vingi duniani walianza kuwa ni Waafrika? Nenda Misri, angalia yale majengo yao ya Misri, alafu ujiulize kwamba je, Waafrika waliyajengaje majengo haya makubwa na imara kiasi hichi? Ndipo utagundua kwamba Waafrika walikuwa ni noma sana. Ndio maana katika historia tulichokisoma ni kwamba Waafrika walidumazwa. Ukiwa una uwezo wa kufanya kitu walikukata mikono. Ndio maana Waafrika wengi waliweza kudumaa na kuishia kufanya kazi kwa wakoloni. Lakini yote kwa yote, siku ya leo wacha nikusimulie historia hii ambayo pia itakuacha mdomo wazi. Unaambiwa kwa kosa la kumtizama mtoto tu, mtoto wa kike wa kizungu ambaye alikuwa na umri wa miaka 7 mwaka 1958, watoto wawili wa Kiafrika wa miaka 8 na miaka 9 ambao walikuwa ni raia wa United States of America waliweza kukamatwa wakafungwa miezi 3 jela. Mama wa binti huyo alidai amewashtaki watoto hao kwa kosa la kumbaka mtoto wake kwa sura. Imagine, alimbakaje? Tembea ujionee, dunia ina mengi sana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, mimi nakukaribisha kwa mikono miwili kufahamu mambo mengi ambayo kila siku nitakuwa kinara kuweza kukusimulia. Ilikuwa ni Oktoba ya 28 ya mwaka 1958. Ilikuwa ni huko mjini North Carolina, United States of America, ambapo watoto wa kiume wawili wenye asili ya Kiafrika ambao walikuwa ni David Simpson mwenye umri wa miaka 8 tu na Hanover Thompson mwenye umri wa miaka 9 ambao walikuwa ni raia wa Monroe walipewa kesi ya kumtizama binti wa kizungu mwenye umri wa miaka 7 aliyekuwa anafahamika kama Sis Marcus. Mama wa binti huyo ambaye alikuwa anaitwa Bernice Marcus aliwashtaki watoto hawa kwamba eti walimbaka binti yake kwa sura. Mbali na shtaka hili, pia waliongezewa makosa mengine ya kuwa walimlazimisha busu na kumbaka, hali iliyopelekea wakae gerezani kwa zaidi ya miezi 3, huku kwa wiki kadhaa za mwanzo wakipigwa vikali na kukatazwa kumuona ndugu yao yoyote yule. Swali likaja, ni wakati gani walimbusu na kumbaka binti huyo, ili hali muda huo alikuwa pamoja na mama yake? Dunia ikasikitishwa sana na ubaguzi wa rangi uliokuwa unashamiri sana kipindi hicho. Sasa kwa muda wote wakiwa mahabusu walipigwa na kuteswa sana. Polisi waliwakataza kuongea lolote lile, na hii ndiyo ikawa kama njia ya Jaji Thompson Prince ambaye alikuwa ni jaji wa mahakama ya juvenile kutoa hukumu, kwani baada ya hukumu alisema kwa kuwa walinyamaza tu na hawakusema chochote, nilijua walikuwa wanakiri makosa. Licha ya watoto hao kuhukumiwa vifungo jela, lakini walikuja kuachiwa wiki kadhaa baadaye baada ya juhudi kubwa za wapigania haki za binadamu kuweza kufanyika. Juhudi hizi zilikuja mapema sana baada tu ya kuweza kuhukumiwa watoto wao kwa sababu zisizoweza kueleweka. Ikabidi wazazi hao hadi waweze kuhamishwa kupelekwa katika maeneo ya mafichoni kwa ajili ya usalama zaidi. Ambapo kesi hii haina tofauti sana na kesi ya mtoto mwingine mwenye asili ya Kiafrika anayeitwa George Stinney aliyenyongwa mwaka 1944 huko United States of America akiwa na umri wa miaka 14 kwa makosa ya kusingiziwa. Jiunge nasi, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku nitakuwa na kusimulia mambo mengi ya kipekee ambayo inawezekana hujawahi kuyafahamu.